Na mlinda mlango mkongwe hapa nchini Juma Kaseja amepanga kuwa mtangazaji baada ya kustaafu kucheza soka. Akiongea na TBC wakati akihojiwa na kocha wake wa timu ya Kagera Sugar Mecky Maxime, timu ambayo Kaseja anaichezea kwa sasa, amesema ili kuweza kutimiza azma yake ya kuwa mtangazaji itamlazimu kurudi tena shuleni kusomea taaluma hiyo ya utangazaji.
Kila kitu kinahitaji elimu. Kwanza nitaanza kama nilivyo, then kadri ninavyokuwa nazidi kwenda nitajiendeleza ili niwe mtangazaji mzuri.
Kwa hiyo sasa unawaambia vipi vijana kuhusu soka letu la Bongo? Maana wewe umekutana na figisu figisu nyingi.
Mimi nachoweza kusema wachezaji wadogo wanaokuja, kwanza kitu cha kwanza wawe wavumilivu. Wasitaki kusikia nani kasema nini na nani kasema nini. Waangalie misingi ya mpira inataka nini, wawasikilize walimu wao, wafate malezi ambao walilelewa na wazazi wao.
Nini zaidi siri ya mafanikio yako? Maana watu wengi wanasema wewe unapiga sana misumari nini. Kwa hiyo wewe waambie vijana wahakikishie nini zaidi mafanikio yako mpaka umefika hapa, ukiachana na watu misumari, wahakikishie leo.
Kila mtu huwezi kumzuia kusema, mtu atasema kile ambacho anakitaka. Na ukilinganisha nimekuja Kagera, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wananiogopa kwa hayo ambao walikuwa wanayasikia, lakini wamekaa na mimi, wameona ni mtu wa aina gani, na mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana changamoto, na ni mtu ambaye napenda kujituma, kuwasikiliza walimu wangu wanasema nini, na kufanya mazoezi ya individual ya kwangu mwenyewe, na mimi ndio yananifanya niwe bora siku hadi siku. Kwa hiyo mimi nasema mpira hakuna uchawi wala hauna shortcut. Kujituma, kujitolea, nidhamu, utafika pale ambapo unataka kufika.
Vibarua vyetu sasa. Haya bwana Kaseja, karibu sana kwenye hii kazi. Tutakutana na Mbozi na sisi hapa tupo pamoja kushirikiana. Tuachane na tuachane. Au kwa mna.